Shughuli ilikuwa ngumu ndugu yangu, KO imeshindikana.
KO mara nyingi huwaga inakujaga yenyewe, sio kwa kuilazimisha. Na ndio maana mara nyingi unakuta mabondia wengi wameshindwa kushinda knockout, hiyo knockout ya mama. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe akikujalia ndio unaweza ukafanikiwa, kwa sababu knockout haipangwi. Knockout inakuja automatically kutokana na mtu unavyocheza naye.
Tuambie, ilikuwa ni fight ya namna gani kwako na ilikuwa ina ugumu kwa namna gani?
Mimi naona kwangu haikuwa ugumu kwa sababu vile nilivyokuwa na mseti ndio alivyokuwa anakuja. Sema tu alikuwa amejiandaa kuteni kupigwa. Maana nashukuru sana kwa sababu ni bondia ambaye hajawahi kupigwa, mimi ndo mara ya kwanza kuja kumpiga hapa kwao.
Kwa nini unasema alikuwa ametrain kupigwa?
Najua Ghana wagumu sana. Kwa sababu sio ule nimecheza na Manyo hapa hapa, Manyo Blanche. Naye mgumu kama yeye, lakini huwa anawapiga vizuri tu kwa kuwaonesha kama mimi naweza.
Fadhili, raundi ya kwanza mpaka ya sita hivi kama ulikuwa unailazimisha KO, ilipokataa tukaona sasa unaanza kumpiga na unacheza. Nini kilikuja ama mwalimu wako Kwame alikuambia nini kwenye kona yako kuanzia raundi ya sita?
Na ndio hivyo, kwa sababu unaiforce knockout, unaona haiji, unaachana nayo, unaamua score point ili uweze kupata matokeo mazuri.
Unadhani kama mechi inarudi sasa hivi anaweza kutoboa kwenye KO?
Hawezi kutoboa kwa sababu nitajipanga na nitajua anachezaje, kwa sababu najua anakurupuka, ni mtu ambaye ukimseti anakubali. Kwa hiyo kama inarudiwa, yani hawezi kutoboa kwa sababu nitakuwa namtrainia huku na najua nini anachokifanya.
Fight ya leo imekuwa na ugumu kwa namna gani kwako wewe?
Ni kawaida kwa sababu mimi nishakutana na fight ngumu sana. Kwa hiyo hii naona kawaida kama nilikuwa nacheza sparring, kama nilikuwa sparring gym. Kwa sababu naona niko fit kama kawaida unavyoniona.
FADHILI MAJIHA, mara ya mwisho PTA ulifanya kitu kikubwa, muda kidogo leo umeonekana tena ulingoni. Muda uliokaa kidogo ulifanya kupungua kitu chochote pale ulingoni leo?
Hamna kilichopungua. Maandalizi yalikuwa mazuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili naishukuru HB Sadek management yangu kwa maandalizi mazuri. Kiukweli knockout huwa haipangwi. Knockout inakuja automatically kama ninavyokuambia. Bondia amejiandaa na mimi nimejiandaa, kwa sababu bondia kwao ana rekodi ya kuhajawahi kupoteza hata game moja. Na ndio mara ya kwanza mimi nakuja kumchukua.
Fadhili, WBC Africa Champions mara ya mwisho imetetewa pale Mbeya, lakini hapa leo tumeona sio pambano la mkanda huo. Changamoto ni nini ama tunaitetea tena lini?
Soon nitawapa taarifa na imani kubwa sana nitatetea na nitagombea WBC ya silver. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja inshallah.
Zungumza na mashabiki wako sasa.
Wanajua washabiki. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kuambia mashabiki, wadau wangu wa ngumi na mashabiki wote wajitokeze kwa wingi na waendelee kutupa support, kwa sababu mchezo wa ngumi unahitaji sana imani na subira. Lakini kwa hiyo mashabiki hajaniacha, hajawahi kuniacha hivi hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support zao na Watanzania wote nawashukuru kwa sababu hili jambo halikuwa la kwangu mimi, lilikuwa jambo la taifa. Kwa hiyo inshallah sina mengi ya kuongea.
HB Sadik ndio watu mnaomsimamia Fadhili. Fadhili amefanikiwa kushinda usiku wa leo. Ni fight ya kihistoria kwenye ngumi kwa maana alikuwepo mgeni rasmi hapa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenu nyinyi imewapa fahari kwa namna gani kuzingatia bondia ambaye mnamsimamia nyinyi amekuja kucheza kwenye fight kubwa kama hii?
Ya si kwetu ni fahari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshinda na tutaendelea kushinda kwa sababu naona Mwenyezi Mungu anaendelea kwa upande wetu. Na sisi bado tutaendelea kumsimamia Fadhili Majiha mpaka kufikia yale malengo. Haya ni maandalizi, yani kama mazoezi kuendelea kutetea, kuanza tena kufight kuhusu ubingwa wa silver.
Ni lini tutegemee Fadhili akipambania ubingwa wa silver? Kwa sababu mwaka huu ndio tunaufunga hivi. Leo ni tarehe 26, nadhani zawadi hii ameitoa ni kama Boxing Day na area mwaka mpya. Ni lini tutegemee Fadhili atarudi kwenye ring kutetea mkanda wake?
Hatuna muda mrefu kwa sababu tayari muda wa kuendelea kukaa na mkanda unaelekea kuisha. Kwa hiyo kaeni tu kwa kutulia, haina muda mrefu tunarudi ulingoni. Bahati nzuri kilichofanyika leo ni kama mazoezi, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kinachokuja ndio kama mechi kamili, ndio maana leo hapakuwa na mkanda. Lengo letu ni lile lile kwamba kila mkanda anaopigania achukue, lakini sio hivyo tu, bado abaki kuwa Tanzania One mpaka yeye atakapokuja kustaafu.
Fadhili amekuwa kwenye ubora wake muda mrefu mno. Nini siri ya hili nyinyi mkiwa nyuma yake?
Kocha anajua zaidi, lakini nyuma yake ni kujitunza, kuwa na nidhamu na kufuata maelekezo ya mwalimu, lakini vile vile ushirikiano wa management yake.
Bana, tukiwa tunamalizia tuko na kocha Kwame. Kocha, mabondia wako wote wawili leo kwenye usiku wa leo wamefanikiwa kupata ushindi. Leila ameshinda, Fadhili ameshinda. Tuambie sasa nini siri ya hili kwa mabondia wako?
Ninavyosema Kwame bora namaanisha ndio hicho watu wanachokiona. Unajua, sitaki kusema mimi kocha bora. Kocha bora inabidi aonyeshe watoto wake wanafanya kitu gani. Mimi sina cha kuongea sana kwa sababu Tanzania inajua. Fadhili sio hivi tu alivyo, kama ana uwezo wa kumfikisha nyota 4.5 ni sehemu kubwa sana. Siri ya mafanikio ni kujitunza, kuheshimu unachokifanya. Unajua ukiwa na nidhamu na kile unachokifanya lazima upate mafanikio. Na ndio maana Fadhili hapa alipo, ukiangalia ka survive muda mrefu sana, bado kiwango chake kile kile. Kwa nini? Bado ana maintain kile anachokifanya. Kwa hiyo Watanzania wataendelea kupata vitu vizuri kutoka uwanja wa kivita. Hizi zote lashalasha tu. Mimi mwenyewe sitakagi mabondia kama hawa kwa sababu nahisi wanamshushiaga kiwango. Natamani. Yaani mimi natamani.
Kwani huyo ni bondia mwepesi?
Bondia kawaida sana, na ndio maana sometimes walikuwa wanashindwa hata mbinu za kucheza, ndio maana kwamba kuwa free cheza, kwa sababu mtu wenyewe huyo kaambiwa tu nenda kakaze, lakini sio nenda kacheze. Unajua ndio maana sometimes inawezekana ladha zimetokea upande mmoja kwa Fadhili, sehemu nyingine hajapatikana ladha. Unajua muda mwingi yule anataka kama anauanyoka. Na mapromota kama mnasikia Kwame na timu yake wanachokitaka wao, waleteni mabondia wakali ambao wapo kwenye top 10 kuanzia 10 bora, 7, 8 mpaka namba 1. Sisi hao ndo tunawahitaji, na sisi hao ndo wataniumiza kichwa, sio hawa ambao kacheza nao. Leo tumecheza sparring kama anavyochezaga na Leila gym tu.
Bana Fadhili, zungumza sasa na Watanzania, zungumza na mashabiki wako.
Kwanza nawashukuru Watanzania, pili na mashabiki wote nawashukuru kwa kuweza kunipa sapoti. Sina mengi ya kuambia, lakini wategemee mazuri. Sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atalipa. Sema wanavyoendelea kunisapoti nitafanya vitu vikubwa mbeleni kwa ajili yao.
Asante sana.
Shukrani.
Pole sana mwanangu.
Ushaua, si ndio?